Katika maisha yako najua umeshawahi sikia kuhusu ulimwengu wa roho, ila ukatamani kujua zaidi kuhusu ulimwengu wa roho, ukatamani kuingia katika ulimwengu wa roho, ukatamani kufanya kazi katika ulimwengu wa roho, ukatamani kuona katika ulimwengu wa roho. Basi utakapoendelea kujifunza katika somo hili, basi utaweza kuingia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kikubwa tu we endelea kutazama video hizi, endelea kujifunza, basi utajua ni kwa namna gani unaweza ukaingia katika ulimwengu wa roho, ukafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ama macho yako ya kiroho yakawa yana uwezo wa kuona. Sasa kabla haujaingia katika ulimwengu wa roho, mambo ya muhimu ya kuyajua. Jambo la kwanza ni lazima kujua kuhusu ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida, ama ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya mwilini. Kwa hiyo ili uweze kuona ulimwengu wa roho unahitaji kutazama kwa macho ya rohoni, ama ili uweze kuingia katika roho inabidi uingie na roho. Kwa hiyo roho ndiyo yenye uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Ni hivi, unajua kuwa mwanadamu amegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni mwili na sehemu ya pili ni roho. Kwa hiyo mwili unafanya kazi katika ulimwengu unaoonekana ama katika ulimwengu wa kawaida, na roho inafanya kazi katika ulimwengu usioonekana ama ulimwengu usio wa kawaida. Kwa hiyo ili uweze kuingia katika ulimwengu wa roho, roho yako ndiyo ina uwezo wa kuingia huko. Kwa hiyo moja kwa moja, kama unataka kuingia katika ulimwengu wa roho, ni lazima roho ya wewe ndiyo inaweza ikaingia katika ulimwengu wa roho. Na kumbuka kuwa wanadamu wote walioko duniani ambao wapo hai, ambao wana pumzi, ambao wana hema, wana uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza unao uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Na ndivyo ambavyo Mungu amekuumba. Alikuwa anataka uwe unaishi katika ulimwengu wa roho na pia unaishi katika ulimwengu wa mwili. Sasa ngoja nikutajie mlango mmoja wa ulimwengu wa roho. Mlango mmojawapo wa ulimwengu wa roho ni kitanda, ama ni sehemu unayolala. Kwa hiyo unapolala, roho yako inatoka inaenda sasa katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo roho yako ina uwezo wa kutoka katika mwili wako na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utajua mambo mengi sana. Wewe kikubwa tu endelea kunifuatilia na endelea kutazama video hii. Usisahau ku like, kushare na ili iwapate watu wengine. Niseme vikuwa asante sana na Mungu akubariki.